Online TV.
Kutoka vyama mbalimbali. Ndugu zangu wote niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia Suluhu oye! Nape Moses Nnauye oye! Madiwani wetu wote oye! Wenye viti wote wa vitango mitaa na vitongoji oye! Hii ilikuwa gharika hii. Ndugu viongozi, ndugu wanachama, leo tumepata nafasi ya kuwa na nyinyi leo hapa tukiwa na kazi kubwa moja. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alinituma nimwakilishe kwenye jukumu hili baada ya kupokea taarifa ya kwamba wapo wanachama 300 ambao wako tayari kujiunga na chama chetu ili kuunga mkono juhudi za ujenzi wa nchi yetu kwa pamoja. Kwa sababu katika imani ya chama chetu kama ambavyo imeelezwa hapa kwenye kiapo nilichokitoa, tunaapa sisi wana CCM kushirikiana na wenzetu wote kuijenga nchi yetu. Katika kushirikiana na wenzetu wote hao, haijalishi wanatoka kulia ama kushoto, ni wanachama wenzetu ama ni wanavyama wa vyama vingine, ni warefu ama wafupi, ni wa dini tunayoipenda ama tusiyoipenda, imani ya Chama cha Mapinduzi inatulazimisha kushirikiana na wenzetu wote kujenga chama chetu na nchi yetu. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa katibu mkuu akanituma leo nije hapa kwa niaba ya viongozi wa chama chetu tuwapokee wanachama wapya. Na ni lazima tuwapokee wanachama wapya kwa sababu chama ni wanachama. Hatuwezi kujisifu kwamba tuna chama imara kama chama chetu hakina wanachama. Ili chama kiwe imara sharti kiwe na wanachama, tena wanachama hai ambao wana kadi, wanahudhuria vikao, wanakwenda kwenye mikutano, wanalipa ada, wanajua itikadi yao, wanashirikiana. Hapa tutasema tuna chama kwa sababu tuna nini? Wanachama. Kwa leo tumekuja kufanya wajibu mkubwa wa kukifanya chama chetu kuwa hai. Uhai wa chama ni wanachama. Ndio maana tumewapokea wa ACT waje kwetu, wa CHADEMA waje kwetu, wa NCCR Mageuzi waje kwetu. Kwa nini waje? Kwa sababu tunahitaji wanachama, lakini waje kwa sababu imani ya chama chetu inatulazimisha kushirikiana na kila mmoja wetu kujenga nchi yetu. Leo mmepata nafasi ya vijana, wamekuja vijana hapa kwa mamia, na hawa vijana wamekiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa sababu wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama kilichounda serikali. Hilo la kwanza. Kwa hiyo malengo yao, matarajio yao, mipango yao itatatuliwa na serikali iliyopo. Lakini vijana hao wanaunga mkono chama hiki kwa sababu ndicho chama chenye sera zinazotekelezwa na serikali. Sera yetu ya diplomasia, sera yetu ya biashara, sera yetu ya elimu, zote ni sera zinazotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kutokuunga mkono CCM ni kupishana na gari ya mshahara. Gari inaingia, wewe unatoka. Vijana hawataki kupishana na gari ya mshahara. Rais aliyopo CCM, baraza la mawaziri CCM, sera zinazotekelezwa CCM, bunge lote majority CCM, sheria zitakazotungwa CCM, bajeti inapitishwa na CCM, mawaziri wanaosimamia CCM, madiwani wanaosubiri fedha zije wasimamie maendeleo ni CCM. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndicho chama kilichobeba direction, mwelekeo wa maendeleo yao. Lakini wanaunga mkono chama hiki kwa sababu ndicho chama kilichopata dhamana ya kusimamia maisha yetu hapa. Barabara zetu CCM ndio kazi yake. Hospitali zetu CCM ndio kazi yake. Biashara zetu CCM ndio kazi yake. Umoja na mshikamano wetu CCM ndio kazi yake. Kwa wanatuunga mkono kwa sababu hiyo. Na katika kutuunga mkono wanazo haki zao na wanao wajibu wao. Haki ya kwanza.
Kuomba kujiunga na chama chetu, hiyo ni haki yao, tena haki iliyotamkwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kisha ikawekewa msingi katika katiba ya CCM. Watanzania wote hawa walioko hapa wana haki ya kujiunga na chama chochote. Wao wamekipenda chama chetu kwa sera zake, kwa itikadi yake, kwa mipango yake, kwa umahiri wa viongozi wake, wameamua kujiunga na chama chetu. Na sisi tunasema tumewapokea. Na yule kiongozi wa kanda, mtu mahiri sana, tumpigie makofi sana yule mwenyekiti wa kanda hii. Na mimi nasema kipo kitu ndani yako ambacho sisi wanadamu wenzako tumeona, lakini Mungu aliona mwanzo. Na sisi tunasema ipo siku uwezo huo utaonekana maeneo mengine. Kwa baada ya leo tutaangalia namna gani tunatumia uwezo ulioko ndani yake. Lakini tunasema ombi lake la kujiunga na chama chetu tumelikubali. Mnasema kweli si kweli? Tumempokea. Yeye na wengine tumewapokea. Lakini chama chetu kinapata nguvu ya kuungwa mkono kwa sababu kule juu tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, anachapa kazi kweli kweli. Hakuna kulala. Barabara zinajengwa, hospitali zinajengwa, mikopo ya wanawake na vijana inapelekwa, kila sehemu ambayo inahitaji maamuzi yanafanyika, panapohitaji fedha zinapelekwa, panapohitaji tija ya sera na sheria zinatungwa. Mama Samia yuko kazini. Lakini hapa jimboni kwenu yupo kijana mahiri mchapakazi, Nape Moses Nnauye, kijana anayehangaika na kero za wanamtama kila siku. Tulikuwa tuna changamoto ya hospitali, sasa hospitali ipo. Tuna changamoto kubwa ya barabara, kila siku anahangaika na barabara. Tuna changamoto kubwa ya kupata wilaya baada ya kuwa na halmashauri. Hii kazi yote Nape anafanya kwa maslahi ya watu wa Mtama. Ndio maana watu wanasema sasa tukajiunge na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo umahiri wa rais wetu, umahiri wa mbunge wetu na umahiri wa madiwani wetu ambao kwenye ODC zao wanawaza mipango ya maendeleo ya elimu, afya, maendeleo ya jamii, usawa wa kijinsia na uchumi. Haya yote yanamsababisha kila mmoja wetu kukipenda chama chetu. Sisi ambao tunakipenda chama hiki tunayo kazi ya kufanya. Kazi ya kwanza tunayotakiwa kuifanya kwa uaminifu na uadilifu ni kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Wanaosema tuko tayari kumuunga mkono, CCM haiondoki leo. CCM haiondoki. Mwambie jirani yako habari ndio hiyo. Yaani bado tupo tupo sana. Tangu tumepitisha mpango kazi wa namna gani tuwaongoze wa Tanzania katika mikakati yetu 100, tangu ameingia Mwalimu mpaka leo yuko Mama Samia, tumetumia mbinu hazizidi 3 na ziko 100. Kwa hiyo kuna mbinu 97 zinatusubiri. Lakini mbinu kubwa kuliko zote ni kuwatumikia Watanzania kwa uadilifu, haki, usawa na maendeleo. Hii ndio mbinu kubwa tunayoitumia. Mbinu ya pili ni kuwashawishi Watanzania kwa hoja uchaguzi unapofika, ili waone hoja zetu ni bora kuliko hoja za wengine. Lakini mbinu ya tatu ni kupeleka wagombea wanaotokana na wananchi wenyewe, wagombea wanaokubalika. Na ndio maana kila uchaguzi CCM inashinda. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nataka niwaambie, wakiungana tunawachapa, wakitukana tunawachapa, wakidhihaki tunawachapa, wakisusa tunawachapa, wakinuna tunawachapa. Yaani ni kichapo kwa kwenda. CCM oye! CCM safi. Mwambie jirani yako bado tupo tupo sana. Kwa kuondoka tutakuwa sisi bwana. Hiki chama hatuna stress, hatuna stress. Tunawaza namna ya kumtumikia Mtanzania. Mama Samia leo anawaza namna bora ya kuboresha biashara. Mama Samia anawaza namna mtoto wa maskini anaweza kupata mkopo wa chuo kikuu bila tabu. Mama Samia leo anawaza namna gani biashara itakuzwa kupitia rasilimali tulizo nazo, uvuvi, kilimo, biashara, mbuga za wanyama, namna gani vitu hivi vinasukuma uchumi wa Mtanzania. Haya ndiyo mawazo yetu. Leo vijana wanafanya biashara ya bodaboda kote, hamna anayewasumbua kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Leo kila mmoja anamiliki shamba, analima ufuta, analima mikorosho, analima, hamna anayekusumbua kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Leo akina mama wanapata mikopo midogo midogo, wanaanzisha biashara vyao, hakuna anayewasumbua kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi.
Leo mtoto wako anakopeshwa mamilioni chuo kikuu ili asome ahitimu sawa na watoto wa wengine kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunaishi makabila yote bila vita kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Leo dini zote tunaoleana, tunaishi pamoja, tunafanya biashara kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Mwambie jirani yako CCM ni chama bwana. CCM oye! CCM safi. Usifananishe CCM na vitu vya ajabu ajabu. Hiki ni chama ambacho tangu uhuru wa Tanzania wanakiamini. Mwalimu kapiga miaka 23 na bado wananchi wanampenda. Kaingia Mzee Mwinyi kapiga mambo. Mzee Mkapa kapiga mambo. Mzee Kikwete kapiga mambo. Mzee Magufuli kaingia hapa kapiga mambo, si mchezo. Miaka 5 utazani miaka 30. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa ameingia Mama Samia. Ukimwangalia tu ni mambo, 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 mambo kabisa. Mungu atupe nini sisi? Tuwe kuku tutage mayai? Mungu ametupa viongozi. Katupa viongozi. Kwa hiyo watu wa Mtama mnayo kazi. Kazi ya kuunganisha nguvu zenu, kujenga Mtama yenu. Kazi ya kushirikiana na kila mmoja wenu kujenga Mtama yenu. Nimesema mwanzo, tunaye rais makini, tunaye mbunge makini, madiwani makini. Hatuna sababu ya kuchelewa kwenye maendeleo. Hatuna sababu. Uchaguzi ukishaisha, inabaki kazi ya kushirikiana kujenga eneo lenu. Mmemaliza habari ya uchaguzi tena. Ndio maana leo unaona bodaboda wako hapa, mamalishe wako hapa, wakulima wako hapa, kwa sababu hapa sasa tunajadili namna gani tutengeneze uchumi wa Mtama, namna gani tumsaidie kijana wa Mtama, namna gani tumsaidie mama wa Mtama. Ndio maana mbunge wenu yuko bize bungeni kule, anapambana usiku na mchana kuhakikisha mambo ya Mtama yanafanya nini? Yanakwenda vizuri. Ndio maana sisi tuko hapa, tumekuja kuunganisha nguvu na nyinyi ili ajenda za maendeleo ya Mtama ziweze kwenda vizuri. Pale rais anapotaka watu watendewe haki, sisi ndio kusimamia haki. Pale ambapo rais anataka biashara zikue, sisi ndio kukuza biashara. Kazi hii tukaifanye kwa uaminifu mkubwa. Mwisho kabisa, huyu alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mjumbe wa kamati kuu ni kamati ya juu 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 sana. Yaani huyu alikuwa anakaa na Mbowe ndio wanapanga, ehe, tuendeje, turuke tupae, tuchechemee tutambae. Huyu ulikuwa ukiona zile chopa zinaruka, hawa ndio walikuwa wanapanga iruke Lindi ama Mtwara, hawa. Ulipokuwa unaona kwamba mgombea awe Tundu Lissu ama awe nani, hawa ndio walikuwa wanapanga. Sasa wewe kwenye familia yako imamu amekuja kuchumbia, una wasiwasi watende, sitende atakuwa analeta mwenyewe. Kwenye familia yako mchungaji kaja kuchumbia, sakramenti na wasiwasi tena. Sasa unataka nini? Kaja mjumbe wa kamati kuu, kaja na mbinu zao zote, mipango yote, ili aje awaambie jamani, pamoja na kwamba tunakwenda vizuri, wale wenzetu walikuwa wanatuzidi pale, na hichi chukueni, na hiki chukueni, na hiki chukueni, ili chama chetu kizidi kuwa imara. Sawa ndugu zangu, tumuunge mkono. Na nitakushangaa sana wewe kijana huko hapa Mtama, viongozi wakubwa kule wanakuja CCM, wewe bado huko huko. Unangoja nini? Unangoja nini? Mwenye nyumba anakuambia ninahama, nyumba inavuja, wewe mpangaji unang'ang'ania chumba, itakuangukia hii. CCM oye! Watu wa mjini pale wakati naingia asubuhi, yakitokea mafuriko hapa, ukaona mtu mrefu kuliko wote amezama, ujue mfupi kaisha kufa. Huyu mjumbe wa kamati kuu anaona nyumba mbovu ile, anakimbia, wewe umebaki, kamanda, tukomae kamanda. Ukamanda utakuua. Ni bora ukimbie, bado mbio unazo, au sio bwana? Samia Suluhu Hassan ndio habari ya mjini. Samia Suluhu Hassan ndio habari ya mjini. Kazi inafanyika, haki inatendeka, usawa unaonekana, biashara inakuzwa, diplomasia inaimarishwa kwa maslahi ya nani? Ya mimi na wewe. Hapo vipi? Vijana we, kina mama we, wazee we, Mtama we. Mwambie jirani yako CCM raha sana bwana. Ndugu zangu, nataka nimalize. Wananchi wote na wanachama wa Chama cha Mapinduzi hapa Mtama kwa kujumuika na sisi kwenye jambo hili muhimu La kuwapokea wanachama wapya. Chama ni wanachama. Leo tumeongeza nguvu kazi ndani ya chama chetu. Chama ni wanachama. Leo tumepeleka mawakili wa ziada katika maeneo kutangaza chama chetu. Chama ni wanachama. Leo tumeongeza fikra mpya katika ujenzi wa chama chetu. Chama ni wanachama. Leo tumejaza chumba kwa mahudhurio bora ya wanachama ndani ya chama chetu. Chama ni wanachama. Leo tumeongeza nguvu kazi ya kuimarisha chama chetu. Niwaombe kazi tuliyoifanya hapa wilayani, mwende mkaifanye katani na matawini, muongeze wanachama na msiwe na kigugumizi kupokea wanachama. Kanisa haliwezi kujaa, ataingia mchungaji halijai, itaingia kwaya halijai, ataingia mpiga kengele halijai, hata mlinzi wa kanisa akiingia kanisa halijai, na chama hiki hakijai. Tuongeze wanachama, tuongeze wanachama. Mwisho kabisa, naomba nitoe pongezi za dhati kwa mbunge wenu na madiwani wote kwa kazi kubwa na nzuri inayofanyika. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, tunaiona kazi yake fanyika, mnaiona muione? Sasa mumtie moyo mbunge wenu, mumpe nguvu mbunge wenu, mumsaidie mbunge wenu. Akiwa anatoka bungeni anakuja hapa akute na nyinyi mmejiandaa kumpokea kwa kumpa nguvu na mawazo mengi zaidi. Lakini pia mnao madiwani kwenye halmashauri pale wanapeleka mawazo mazuri kila siku. Watieni moyo, wapeni nguvu ili madiwani hao waisimamie serikali, maendeleo yaweze kuja. Mwisho kabisa, wananchi sisi wenyewe tunayo kazi ya kushirikiana na hawa watu kuchochea maendeleo. Pale panapohitaji michango ya nguvu, tupeleke nguvu zetu. Pale panapohitaji michango ya fedha kidogo kidogo, tupeleke tutakachokipata. Na pale panapohitaji ushiriki wetu kwenye mikutano ya kujadili maendeleo, tushiriki kwenye mikutano ya kujadili maendeleo yetu ili tuweze kuijenga Mtama na Lindi kwa ujumla. Mwisho kabisa, niwashukuruni sana wote kwa kutenga muda wa kuwa pamoja na sisi. Niwashukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.